Tried and through. Lord, prepare me to be a sanctuary, sanctuary for you. Lord, prepare me this morning. Thank you, Jesus. To be a sanctuary, pure and holy, tried and through. To be sanctuary, sanctuary for you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. This morning, Jehovah, prepare me, prepare us to be a sanctuary for you, O Jehovah Lord. We need you this morning, my Father, King of glory. We want to walk with you, Jehovah Lord. Prepare us, my Father. Can you tell God this morning to prepare your heart? Tell Him to prepare your mind. Tell Him to prepare you to be sanctuary this morning. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Prepare us, oh Lord. Prepare us, my Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Tunataka tukae na wewe. Tunataka tuwe na wewe milele Baba. Tembea nasi maana wewe ndio Bwana. We want to walk in your light, my Father. We want to walk in your holiness, King of glory. Prepare us this morning, Jehovah Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. In Jesus' name we do pray and believe. Amen. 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 Thank you, Jesus. May God prepare you to be his sanctuary this morning. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe asubuhi ya leo. God is good and all the time. Thank you, Lord. This morning tunaenda kujifunza jambo from the book of Ephesians chapter number 4 verse 18. And I thank God for those who were here on Friday. The same same ujumbe ndio tulipewa na one of us, na nikashukuru Mungu, nikasema God, you have a reason kwa nini umepeana huo ujumbe kuanzia Friday. Bwana Yesu asifiwe. So hii ujumbe tulikuwa nayo Friday, na nikaona ya kwamba sitatafuta ujumbe mwingine kwa sababu nilikuwa nimeandaa huo ujumbe, na Mungu ako na sababu kwa nini alipeana on Friday na pia akataka on Sunday kila mmoja Aupokee. Bwana Yesu asifiwe. God has a reason and we thank God for that. Bwana asifiwe. Ephesians chapter number 4 verse 17 to 18. Yule ambaye ako mahali pale atasoma, and my topic will be about live a holy life. Live a holy life. Ephesians chapter number 4 verse 17 to 18. Mwenye ako mahali pale tafadhali.
Waefeso 4:17 hadi 18. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana tangu sasa, msinende kama mataifa waenenayo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nalo wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga ulimo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
Praise the Lord. Thank you for the word. God bless you, my sister. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia asubuhi ya leo, basi nasema hili neno tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msiende kama mataifa wanavyoenda katika ubadili na nia zao, ambao akili zao zimetiwa gizani, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Praise the Lord. The Lord is telling us this morning not to live like the Gentiles. Bwana asifiwe. Not to walk like them. Not to do things like them. Bwana asifiwe. Na hao watu wa mataifa ni watu aina gani? Who are the Gentiles? Bwana asifiwe. Maybe tuko hapa, hata wewe unasema si wewe ni mtu wa mataifa. Bwana asifiwe. But tunataka tujue who are these Gentiles. Praise the Lord. The Gentiles people, they are people who are not of God. Bwana asifiwe. They are non-Christians. People who don't believe in God. People who worship other gods. They don't listen to the Lord. Ni watu wa mataifa, they can do whatever they want to do. Kwa sababu hao ni watu wa umwili. Bwana Yesu asifiwe. Huwa wanafanya chenye akili yao imewaambia wafanye. God is not in them at all. Those are the Gentiles, watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninakuuliza swali, je, wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni mtu wa mataifa ama wewe ni mtu wa Mungu? Praise the Lord. Wewe ni mtu wa ubadili ama wewe ni mtu wa msimamo? Bwana Yesu asifiwe. This morning as a Christian, let us not live like them. Don't live the way those people around you live. Bwana Yesu asifiwe. But live a holy life. Live your life. Bwana asifiwe. Yale maisha ambayo ulikubaliana nayo, maisha ya Mungu, live that life. And Remain that way. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes we normally fail in our life because unatamani sana kuishi maisha ya mtu fulani and yet haujui alijikuta vipi kwenye hayo maisha. Praise the Lord. Unatamani uvae kama yeye, unatamani ukae kama yeye. Vile vitu ambavyo vya wanafanya unatamani ufanye kama hao. Praise the Lord. And this is two different things. Maisha ya umwili na maisha ya kiroho. Praise the Lord. The Gentiles live maisha ya umwili, but the Christians live the holy life. Bwana Yesu asifiwe. The Bible is telling us not to live like them, kwa sababu God is not in them. Hao ni wa ulimwengu and they can do anything they want in their life. They can worship anything they think they can worship. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu akili zao zimetiwa gizani. Bwana asifiwe. Hawamtambui Mungu tena, na ni vigumu sana wao kusema Yesu ni Bwana. Praise the Lord. And these people, most of them, kubadilisha mioyo zao warudi kwa Mungu, it's too hard. Kwa sababu wamefocus kwa mambo ya dunia. Wanaona Mungu hayupo hata. Praise the Lord. So as we are here, we are Christians. Try your best level to live a holy life na uachie wa dunia vya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Huwa wanasema mahali pengine kwa Biblia, vya Kaisari mpatie Kaisari. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe as a Christian, ya Mungu peana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Don't try kubishana na hao, ni kwa ajili ya maisha. Utakuwa unarudi kama hao. Praise the Lord. Na usiwe na njia mbili as a good Christian. Mara kidogo uko kanisani, mara kidogo uko duniani. Praise the Lord. And I know most Christians tunapenda sana hiyo game. Because God hatuwezi tukamuona, hawezi akakuja life akuambie hii ni kitu mbaya ambayo unafanya. Christian wanapenda sana hiyo game. Wanacheza game ya kanisa, wanacheza game ya dunia. Praise the Lord. Sometimes Christians, we Christians ambao tunamjua Mungu, mambo zingine huwa tunaonea kwa hao watu wa dunia, alafu tunaanza kujiwekelea, which is bad. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa hao watu wa dunia waone mazuri kutoka kwako, sio wewe uone mazuri kutoka kwa watu wa dunia and then unaiga hiyo mambo unaanza kufanya kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Bible inatuambia Tusiishi maisha kama yao. Praise the Lord. So asubuhi ya leo ningependa kukusihi kuwa na msimamo. Wakristo tuko makanisani but we are still Gentiles. Bwana asifiwe. Tuko na njia mbili and yet God is telling us tuwe na njia moja. Kama ni kukaa kanisani, kaa kanisani. Kama ni kukaa huko nje kwa watu, kwa mambo ya dunia, kaa huko nje. Hapana kuwa na mchanganyo changanyo. Praise the Lord. Let us not be two in one. Praise the Lord. Two in one ninamaanisha nini asubuhi ya leo? Ninamaanisha uko hapa, uko kwa mambo yako huko nje. Uko kwa mambo ya Mungu, uko kwa mambo mengine huko nje. Unakuwa kama chameleon. Sometimes if ukikutana na chameleon, chameleon hataenda na hiyo kala yenye ako nayo. Utapata amebadilisha nini? Amebadilisha hiyo kala, amevaa kala ingine, amevaa kala ingine. Tukifika mahali mambo ya Mungu iko inaendelea, we change. Now we are holy. Praise the Lord. Ukifika kwa mambo ya dunia huko nje inaendelea, you have changed your color. Umevaa kala ingine. Sasa umerudi kwa mambo ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. And yet you are a Christian. Ulitoka huko na ukakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, but unarudi kwa mambo yale ya watu wa dunia wanafanya. Praise the Lord. Let us not be two in one. Mtu unaniona kama mimi ni Karo, but I'm two in one. I'm serving God. Tena saa kidogo utanipata niko kwa mambo ya dunia. Praise the Lord. I'm serving God here. Tukiwa na jambo la dunia huko nyumbani, Mkristo mzuri anakimbia anaenda. Praise the Lord. You are serving God here. Uko huko kazini, ikifika mahali wanasema sasa we want to participate this, una join. Praise the Lord. Yaani umekuwa mtu wa kubadilika badilika kama chameleon, kama chameleon. That is the game I'm talking about. Mchezo ambayo huwa tunachezea huyu Mungu. Praise the Lord. Ukifika mahali Mungu ako, unaona mjamaa ako holy kabisa. Because it is time to worship. Anashika hii mic, ako very holy kabisa in the church. Ananyenyekea kabisa. Na lakini itafika masaa ingine utapata huyu worshiper amebadilika, amevaa tena sura ingine, amevaa nguo ingine, kwa sababu ametoka nje ya huo mlango. Mambo ya holiness sasa aliwacha, ameenda kwa ya dunia. Sunday ikifika amerudi kuwa holy. Praise the Lord. Then where are you? You are just still a Gentile. Bwana Yesu asifiwe. Wewe bado tu uko kwa ya dunia, kwa sababu umekuwa mtu changanya changanya, mara hapa mara kule, mara kwa Mungu mara kwa ya dunia. Praise the Lord. Na ukienda huko kwa ya dunia unajificha kabisa, hutaki mtu ajue kana kwamba wewe umeokoka, wewe ni mtu wa Mungu. Hata wakisema jambo sasa wanakucontrol kama remote. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema tukanyage hivi, hivyo ndio wewe utakanyaga, kwa sababu sasa Umerudi umwili, umewacha holiness nyuma, sasa umerudi umwili, umeingia kwa mambo ya dunia, unataka sasa utende kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Hao wenye mioyo zao ni migumu, hao wenye hawawezi kujua Mungu ni nani, and yet wewe unamjua, unamwelewa, but haujaamua kwenye moyo wako, you are still a Gentiles. And that is why ninasema nowadays tuko even na Gentiles in the church. People pretend to be good, but they are still Gentiles. People pretend to be holy, but they are still Gentiles. Bwana Yesu asifiwe. Wakipata hili la dunia linatendeka, wako mahali pale. Wakipata hii inafanyika, wako mahali pale. Praise the Lord. There is a time huko nyumbani kulikuwa na mama mmoja, mama kanisa, alikuwa ameokoka na mjua Mungu. So this mother, mzee wake aliaga. Alipoaga wakazika. Walipomzika, so kulikuwa na kimila ingine walikuwa wafanye. Huyu mama wakataka auzike ndani, but huyu mama aliweza kukataa katakata. Praise the Lord. Aliweza kukataa na akawaambia, mimi ni wa Mungu and I'm saved. Bwana Yesu asifiwe. All of a sudden walipokuwa wameweka mchanga, it was leo wanazika, kesho ndio hiyo sherehe inafanyika. Saa ilikuwa ng'ombe zikuje zipikane kwa hiyo kaburi. Mnajua watu wa Western, si ndio? Watu wa Western na kupiganisha mang'ombe na wanaelewa hiyo kabisa. Walipokuwa wameweka hapo sasa, kaburi limejaa ng'ombe zikuje zipiganie kwa hiyo kaburi. Sa huyu mama sa alikuwa amekiri, amekataa hata uzika kwa hizo vitu. Huyu mama, hizo ng'ombe zilipoanza kupigana kwenye hiyo kaburi, mama alitoka nje akaanza kushangilia. Praise the Lord. Alianza kushangilia akipiga vikelekele, sasa amejiunga nao. Bwana Yesu asifiwe. Tell me the next step, what happened? Nini ilifanyika? Hapo na hapo mama alianguka na akakufa. I'm talking the reality. Bwana Yesu asifiwe. Na tulienda tukafanya nini? Tukazika. Mimi nikajijazia, huyu mama alikuwa amekataa hatajiunga na mambo ya kimila. Baadaye akajiunga, akakuja akaanza kurotate kaburi na mang'ombe zikipigana, akipiga hizo vikelekele, akishangilia. Ndiposa Mungu aliweza kukasirika na yeye na akamuua hapo na hapo. Hapo na hapo. Watu waliweza kujijazia mambo wakisema, oh, alikuanga sijui na ugonjwa fulani, but mimi spiritually nilijijazia nikisema Mungu ndio amefanya nini. So as a Christian, be very careful. Praise the Lord. Walk in holiness. Na kama umeamua ni Mungu, wacha akuwe Mungu. Kama umeamua ni ya dunia, wacha iwe ya dunia. Don't serve two masters at a go, you will die. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile tu Mungu huwa anatuhurumia. Umeenda huko hakuna kitu imefanyika, bado anakuwatch, anataka ubadilike, utoke na utoke huko kabisa, umrejelee. Hataki kukuaibisha. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi ya leo ningewasihi kwamba let us not be like Gentiles. Let us walk in holiness.
Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe kama watu wa mataifa, watu ambao wako na mioyo ngumu, watu ambao hawaheshimu neno la Mungu, watu ambao hata hawawezi wakanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Don't be like them. You are here na bado uko huko. Ulitoka huko na umetoka huko kabisa. You decided to be in the feet of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. You have to live a holy life. Yafaa utembee na yeye kila mara. Wachana na mambo ya mtu wa dunia kuje akuoverpower, akuchanganye, akuambie twende huku, na wewe unafanya nini? Kuje tuingie hapa kwa baa, na wewe unafanya nini? Unamfuata. Kuje twende tuingie hapa kwa muziki fulani, wewe unafanya nini? Unamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na hizo hali, tumtazamie Mungu na tutembee in holiness, kwa sababu alikuita na kisababu, na wewe mwenyewe ukaitika, ukasema umechagua njia moja, na hiyo njia moja ni njia ya Yesu Kristo. Praise the Lord. Wacha kuchanganya Mungu, mara uko gizani, mara uko kwa mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja atachoka na wewe na atakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Watu watafikiria ulikuwa na ugonjwa wa moyo wa kushtuka. Watu watadhania uko na ugonjwa wa sukari, lakini Mungu mwenyewe ndio amekumaliza kwa sababu hautaki kutii. Bwana Yesu asifiwe. Unamchezea game. Bwana asifiwe. And as I have said, Wakristo we like that game bila kudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna game ambayo tunachezea Mungu sana. Mara tuko kanisani mguu moja, mara tuko duniani mguu ingine. Bwana Yesu asifiwe. Tukifika kanisani, tunajifanya we are so holy. Tunatoa zile sauti mzuri za worship God. And let me tell you this morning, hiyo sauti mzuri sio ya kukupeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. We pretend to be good mbele ya Mungu. Lakini unapobaki peke yako, umetoka nje ya huo mlango, umerudi, you are now a Gentile. Umerudi kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. The whole week umekuwa na watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. And you are a Christian. Your friends ni watu wa mataifa. Wale watu hata wewe ni Mkristo, ukianza kusemezana nao neno, wanakuambia cool, wanaleta mambo yao, wanafunika neno la Mungu. You cannot even talk to them about Jesus. Praise the Lord. Na tunaambiwa katika Biblia ni watu ambao wako na mioyo ngumu. Bwana asifiwe. Hao watu wako na mioyo ngumu. The Gentiles people, watu wa kimataifa. Wewe ambaye umeokoka asubuhi ya leo, wakati unapatana na such people, what do you do? Bwana asifiwe. Unafanya nini wakati unapatana na huyu mtu wa mataifa ama hao watu wa mataifa? What do you do? Wakianza kuropoka hapo ya dunia, hata wewe you are a good supporter. Yes, hapo hapo, hapo hapo. Sijui majina gani wanaita. Bwana Yesu asifiwe. Na pia wewe Mkristo, mtu wa Mungu, unashangilia kabisa. Yaani umechukua Mungu umemweka kando. Umesema wacha ni step kwa ya dunia kwanza, huku nitarudi baadaye, huku nitarudi baadaye. Bwana Yesu asifiwe. It's like unamsahau mtu ambaye haumjui.
Then if it is like that, you cannot change them. They want to change you. Why can't you just stay there? Praise the Lord. Alafu Mungu ajue tu huyu alikuwa huko. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumekuwa watu waku, tumechanganyikiwa. Tumechanganyikiwa kwa mambo zetu. Hatujui cha kufanya. Praise the Lord. Haswa wa Kristo. Hatujui hii ni ya Mungu, hii ni ya dunia. Tumekuwa both sides. Praise the Lord. Na Mungu ni mmoja na hapendi changanya changanya. Bwana Yesu asifiwe. Alikuita na wewe ukaitika. Ukasema utamtumikia. Mtumikie kutoka ndani ya moyo wako. Wachana na watu wa dunia, wachana na vya dunia. Praise the Lord. Na ikiwa you can change them, then do so. Praise the Lord. If you can change how watu wa mataifa, do so. And if you can't, praise the Lord. Kama umejua hao watakubadilisha, kaa kanisani, kaa kwa uwepo wa Mungu, wachana na mambo zao. Praise the Lord. Wacha kuunganika nao, wacha kuzoeana nao, wacha kutamani vile wanaongea, wacha kutamani vile wanakula, wacha kutamani vile wanatembea. Bwana Yesu asifiwe. Hata vitu zingine sisi kama Wakristo huwa tunaona watu wa dunia vile wanafanya, alafu tunaanza kuzifanya. Bwana Yesu asifiwe. So huwa tunafanya eh? Situjibu, si tunafanya vitu zenye watu wa dunia wanafanya, Wakristo wanaiga, wanaanza kufanya nini? Kufanya. Kwa nini vitu zenye Wakristo wanafanya watu wa dunia wasiige waanze kufanya? Lakini Wakristo ndio wako mstari wa mbele kuiga vitu za watu wa dunia zenye wanafanya. Praise the Lord. Kama ni kutembea, hizi style zenye tunatembea zinatoka kwa watu wa dunia. Kama ni mavazi, haya mavazi yenye huwa tunabadilisha, mavazi zingine zinatoka kwa watu wa dunia. Praise the Lord. Hata salamu zingine Wakristo tunakopi kwa watu wa dunia. Salamu kama gani? One, uzito. Hiyo ni watu wa Kristo. Mwingine sijui mtu anakufanyia sijui aje hivi. Hiyo ni salamu. Hiyo ni ya Wakristo. And yet tunapata Mkristo ameng'ang'ana na hizo salamu. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo salamu zilitoka kwa watu wa dunia, wa mataifa. But Mkristo mzuri mwenye aliitwa na akajua kenye anafanya, utapata sasa hiyo ndio amependa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunachukua vitu huko nje tunaleta kanisani, tunatoka kwa mataifa tunaleta kanisani. Praise the Lord. Even the dance of nowadays in the church. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona watu wakidansi vitu za dunia. Wewe kama Mkristo hapa kwa madhabahu unakuja unasongesha hii nguo chini, unataka kudansia kwa madhabahu ya kwamba huu anaitwaje huyu mwenye alidansi nguo basi likararuka, Daudi. Mnakuja mnaanza kutuambia hata Daudi alidansi mavazi ya kararuka, and yet umechukua Wakristo wa Mungu tunaelekea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna vicheko zingine, vicheko. Kuna vicheko zingine ni za dunia. And yet unapata Mkristo anacheka hiyo kicheko mpaka anataka kuraruka. Na yeye ni Mkristo. Cheka Kikristo. Praise the Lord. Cheka kama mtu mwenye ameokoka. Salamia mwingine kama mtu mwenye ameokoka. Wacha kusalamia Mkristo mwenzako na ngumi. Wacha kusalamia Mkristo mwenzako na vidole. Msalamie salamu za Yesu Kristo, salamu ambazo zinajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wa Mungu tuko wapi? Praise the Lord. Tuache mambo ya kimataifa na tukatembee katika utakatifu. Alikuita na wewe ukaitika na ukamkubali. So usimrudishe kwenye msalaba mara tena. Hizi vitu ambazo tunafanya, tunarudisha Yesu Kristo kwenye msalaba. Bwana Yesu asifiwe. We have to change as Christian. Tutoke kabisa na tutoke kabisa. Na if it is you to go there, change them. Bwana Yesu asifiwe. Wabadilishe. Na lakini kumbuka wanasema mioyo zao ziko ngumu. Utatumia mbinu gani ndio uwabadilishe? Bwana Yesu asifiwe. Usipowabadilisha hao watakubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kutana na katoto kadhehebu lingine? Siwezi taja hilo dhehebu. Katoto kadogo kanakupatia injili mpaka hata kanataka kukubadilisha, unakosa maneno ya kusema kwa mdomo. Ushawahi kutana na hako katoto? Wenye wako kiroho wananifuata penye niko. Ushawahi kutana na hako katoto? Hata hakuangi mtu mkubwa, katoto tu. Na kako na mistari kanakurushia na wewe hauna hata moja. Baadaye utapata umefuata hako katoto. Praise the Lord. Kwa sababu haukuwa na cha kuambia haka katoto. Kamekuambia maneno mpaka unaona, yes, kweli Yesu hatarudi. Hatarudi. Kweli umesema. Kweli Yesu hakukufa. Wewe unasema tu yes, yes, yes. Baadaye wanakuwin. And yet wewe ni Mkristo. Wewe ni Mkristo wa aina gani? Mkristo mwenye hasomangi Biblia, Mkristo mwenye haombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu if you will not read the Bible, they will change you. Bwana Yesu asifiwe. If you will not stand firm with the word of God, they will change you. Hata kama unajiita wewe you are holy, umeokoka, if you are not keen, kuna watu hapo nje, watu hapo nje watakuconfuse mpaka ukubali. Bwana Yesu asifiwe. And then baadaye utaanza kuregret. Praise the Lord. Ama baadaye Mungu anaona sitawacha huyu mtu akae hivi. Mungu anafanya nini? Anakunyakua. Praise the Lord. So let us not be like Gentiles. Tusiwe kama watu wa mataifa. Tutembee in holiness na Mungu atatubariki. Let us not pretend. If you are a church comer, just come in the church. Ingia tu kanisani na ujue unaingia kanisani. Na ikiwa wewe umeitwa huko nje, wacha tu tukuone huyu ni wa huko nje. Bwana Yesu asifiwe. But we cheat. Tunamdanganya Mungu. Ni vile tu Mungu si mwanadamu, lakini huwa anakuona. Praise the Lord. Angekuwa mwanadamu, angekuwa anaingia kwa makanisa ananyorosa watu viboko mpaka unatoka hapa mbio unarudi huko kwa mambo ya mataifa. Praise the Lord. Saa hii tu akuje tu physically aanze kufanya msako.
Sijui kanisani tutakuwa tunabaki na mtu mmoja ama watu wawili. Praise the Lord. Kwa sababu Christians wako na njia mbili, wako kanisani, wako kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakifika kanisani wanacheza kama hao, wakifika kwa mataifa wanacheza kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Take care usiwe wewe ambaye uko mahali hapa. Tembea kwa mwanga wa Mungu. Vile alikutoa huko, kubali. Kwa magumu au mazito, kubali Yesu ni Bwana. Wacha mtu ya mataifa asikubadilishe ya kwamba huku kunayo mazuri, huku utatajirika haraka, kile kitu ambacho unataka utapata kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Zinakuja kwa haraka Yesu, lakini kuna Bwana Yesu asifiwe. Kunayo matokeo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kunayo matokeo. Focus kwa Mungu. Mambo yako yote yaweke kwa Mungu. Tuache kuchanganyika na watu wa ulimwengu, watu ambao hawamjui Mungu, watu ambao wanaabudu sanamu. Praise the Lord. Watu ambao hata hawajui Yesu ni nani, ukianza kuwatajia Yesu mnakosana nao. Bwana Yesu asifiwe. Christian, let us be careful. Tusiwe kama chameleon. Huko Sunday school kitambo nilikuwa naimbanga wimbo ya enyi ndugu wa Kristo, msiwe kama kinyonga, kazi ya kinyonga ni kujibadilisha. Bwana asifiwe. Tusiwe kama kinyonga, watu wa kubadilika badilika. Tuko kanisani tumevaa mavazi ya white, tukienda huko nje utapata umevaa vazi lingine, umevaa tena vazi lingine. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe kama ile chameleon. Hata ukiwa huko nje ukiona mtu akipita, pastor akipita, hata unaweza pastor anakuita, lakini utaambia watu wa dunia, ah, huyo simjui, huyo simjui, and yet ni mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mama kanisa anapita, hata unaambia watu, anakuita anasema, ah, huyo simjui, labda ananifanani, labda ananifananisha, and yet ni mama kanisa wako. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema siendi mbali, hii mambo iko kwa Wakristo. Wakristo tu ndio wako na hii mambo tena. Eh? Hatutaki kubadilika, tunamdanganya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Leviticus chapter number 11 verse 45. Leviticus 11:45.
Inasema hivi, I am the Lord who brought you out of Egypt to be your God. Therefore, be holy because I am holy.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. For I am the Lord who brought you out of the land of Egypt. So be holy because I am holy. Bwana Yesu asifiwe. The Lord is telling the Israelites, yeye ni Mungu ambaye amewatoa Misri kuwa Mungu wao. So they must be holy because he is holy. Bwana Yesu asifiwe. Many of us as a Christians tumekuwa Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Alitukomboa. Ama nani alizaliwa hapa kama ameokoka? Bwana asifiwe. Nani alizaliwa tu hapa akiwa tu sawa, kwa tu sawa? Ni kama wote tulikuwa Misri, na Mungu mwenyewe akafanya nini? Akatukomboa na akatutoa huko Misri, na akatuambia ya kwamba tutembee katika utakatifu, we be holy, kwa sababu yeye mwenyewe ako holy. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe kama watu wa mataifa, watu ambao wamekuwa wa mioyo ngumu. Alitutoa katika mataifa. Wewe ambaye umeketi hapa, alikutoa huko. So you have to walk in holiness. You have to be holy. Mambo zingine za dunia wachana nazo. Remain holy kwa sababu wewe ni wake, kwa sababu yeye ni holy. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Uliamua na ukasimama na ukatoka kwa mikono ya watu wa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuondoa huko. Hayo mataifa Mungu alikutoa huko. So you have to stand firm and be holy. Praise the Lord. Kwa sababu Mungu mwenyewe anasema yeye ni holy. Na alipokutoa huko, so you are holy. Bwana Yesu asifiwe. But we Christians wa saa hii, nimesema hapa nyuma kuna game ambayo tunachezea Mungu. Bwana asifiwe. We pretend to be holy and yet we are not. Some of us, we are holy on Sundays. Bwana asifiwe. Or some of us, we are holy the time we are going to fellowship. Bwana asifiwe. Saa zile kuna fellowship ndio unakuwa muholy, unaambia Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Unakuwa kapretender. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote anatuambia let us be holy, kwa sababu alitutoa kwa mikono ya Wamisri. Bwana asifiwe. Nani hajawahi teseka hapa? Nani mambo yake imeendanga tu nywe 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 kila saa? Bwana Yesu asifiwe. Alikutoa huko akakuweka hapa, na akajua wewe ni mwanawe, na akakupenda na roho yake yote. Na alipokuweka hapa akasema tembea in holiness, kwa sababu amekuokoa, amekukomboa. Be holy because he is holy. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. But Wakristo wa siku hizi tuko na what we call ignorant. Bwana asifiwe. We ignore the word of God. Tunapenda sana, tumesoma, tumesikia, limepita. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kanisani Sunday, pastor amepreach, nimesikia na nikatoka nje nikaenda. Nilipoenda neno lilibaki hapo kwa mlango. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hatutaki kujua hiyo mambo ya kutembea in holiness. Mara tuko kanisani, mara tuko duniani. Bwana asifiwe. Mara uko kwa uimbaji, mara uko kwa bar. Bwana asifiwe. Mara uko kanisani, wewe ndio huyo, unagondoka huko nje. Mtu aweza akakukanya ukasikia. Bwana asifiwe. Let us walk in holiness. Yeye mwenyewe ako holy. Hiyo mwili wako ni temple of God. So let us be holy all the time. Let us be holy.
Tusichangamane na mambo ya watu wa mataifa. Tusisikize stori zao. Kama ni stori, sikia stori ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe umetega tu sikio, unataka tu kusikia stori za dunia. Wakipiga stori mbaya, wewe Mkristo uko tu hapo una support. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema twende huku, wewe uko hapo una support. Kwanza unachukua mstari wa mbele, unasema wewe ndio utawalidi. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema twende tufuruke mtu fulani sababu ya vitina, wamama, wewe ndio uko mstari wa mbele, unasema wewe ndio utaanza kuongea. Bwana asifiwe. And yet wewe ni Mkristo. Nasema hiyo niwachieni mimi. Mimi nitamali, mtu asiongee, mimi ndio nitaongea, mimi ndio nitaongea. Bwana Yesu asifiwe. And yet your body is the temple of God. Badala ya uende hapo ubadilishe mdomo uanze kuongea mambo ya Mungu, unaanza kuongea mambo ya watu wa kimataifa, mambo ambayo hata hayawezi kujenga mtu, mambo ambayo haiwezi kusaidia mtu. Praise the Lord. Ukisikia kaneno fulani mahali, wewe ndio huyo wa kwanza kuruka mbio. Hata uwezi ukakaa ukafikiria ukatafakari kwa moyo wako hii maneno iko namna gani. But hiyo neno ilipokuingia tu papo, hata chai hautakunywa asubuhi. Unasema tu asubuhi itafika saa ngapi niende nionane na huyo mtu. Asubuhi ikifika hata hautanawa kwa uso. Kama ni mama Kaleso ndio hapo chup chup ametoka. Ameenda wapi? Kwa mambo ya watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. And yet wewe Mungu aliumba wewe utengeneze, sio wewe uharibu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa mataifa ndio inafaa waharibu, sio Wakristo waharibu. Mkristo ni wa kujenga, Mkristo sio wa kusambaratisha. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kanisani kuna wasambaratisha, watu wa kusambaratisha sambaratisha wengine. Praise the Lord. Wako hapa na wanajiita wameokoka, watu wa Mungu, lakini ni wazuri sana kwa kusambaratisha mwingine, ni wazuri sana kwa kutoa mtu fulani kwa uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikifika wakati mwingine unajifanya, ikifika hapo wakati wa kuabudu unajifanya kabisa holy kabisa, holy, hey. Yaani hata ukiimba mtu akiwa hapa anasema kweli huyu dada, ai, huyu ni wa Mungu, huyu ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe uko na siri kubwa kwenye moyo wako. Bwana asifiwe. Hawasemi amen, hamsemi amen kwa sababu ni nyinyi. Praise the Lord. But nafikiria si hapa. Si hapa, hao majenda isa wako hapa. Wako huko nje. Bwana asifiwe. Hapa ni watu wazuri sana, wanatembea in a holy way. Praise the Lord. Na ninawaomba tuendelee kutembea in holiness hadi wakati Mungu atakapofanya nini? Hapo hawezi sema kwa sababu they are not. Praise the Lord. Praise the Lord. Na kama uko hapa and you are still huko huko huko, jitoe na ujiondoe polepole na uambie Mungu, uliniita na mimi nikaitika, nisamee, nilikuwa nimerudi kwa mambo ya ujenda, nilikuwa nimerudi kwa mambo ya mataifa, niko kwa kanisa lakini I am two in one, nimejificha.
Mtu akiwa na jambo anataka kukuambia, anasema ai,